Uchaguzi sio kuua mwenzako. Uchaguzi ni demokrasia ambao unaingia kwenye uchaguzi, unapiga kura, unaenda nyumbani. Kwanza ni wapongeze wa Tanzania, lakini niwakumbushe kwamba kila nchi iko na maadui. Hata hapa Kenya tuko na maadui wetu, maadui ambao walisababisha watoto wetu wakamwaga damu wakaenda kwenye street. Hadi leo sisi tunajuta kwa sababu kuna watu wana nia na wanatumika na watu tofauti, na Waingereza wanatumika labda na wapinzani kuharibu nchi. Itaudhi sana kama mtu anaishi Marekani anakuchochea wewe ambao unaishi kwenye nchi yako ambayo iko na amani na siku zote unatembea na amani kuleta fujo kwenye nchi yako. Inaudhi sana mtu kukwambia ya kwamba mtoto wa rais anaendesha gari ya hela mingi na yeye yako kwenye gari ya G-Wagon ambao ni nusu milioni dola. Watu wangapi wafanya biashara Tanzania wako na magari za kifahari? Wengi sana. Si umezunguka Tanzania umeona vile magari za kifahari zinakimbia usiku Masaki pale.
Sana.
Hizo zinamilikiwa na watoto wadogo, zinamilikiwa na wafanyabiashara, wanamuziki, wachezaji mpira. Lakini hakuna siku yenye imeongelewa. Ningependa kuambia Watanzania siku zote wakati wanafiki, wakati watu ambao wanapinga serikali wanakosa ajenda, inabidi watafute ajenda ambazo wanaweza kuuza ama sera ambazo wanaweza kuuza ya kuumiza watu fulani pale fulani. Wakati watu wanaongea vitu ambazo ni za msingi za kujenga taifa, unaongea kuhusu gari ambayo mtoto wa rais amenunua. Mtoto wa rais ni mtoto wa rais. Hakuzaliwa akijua atakuwa mtoto wa rais. Mimi nimemgoogle yule Abduli, nimemuona ni more than 30 years. Anaweza kuwa amefanya biashara zake, katengeneza hela zake, kanunua gari yake. Inamaanisha kuwa mtoto wa rais uendeshe Probox kwa vile ni mtoto wa rais ndio ufurahishe dunia? Mbona watu wanatembea na mambo ukati? Mbona wafanya biashara wanatamba na waongeleshewi? Ningependa kusii wapinzani ambao wanahisi ya kwamba wamekosa ajenda, wacheni kuvuruta watoto wa watu kwenye ajenda zita kila kitu kumwongelea mama vibaya, inabidi sasa utafute mtoto wake. Sio vibaya kuzaliwa mtoto wa rais. Mimi nikikuwa mtoto wa rais leo hii ninapata opportunities mingi. Wewe unaongea Ulaya, maisha yako iko vizuri, watoto wako wanaishi vizuri, familia yako iko vizuri, alafu kwa kupitia mitandao za kijamii unataka kuweka uchochezi, watu wamwage damu ndio ikufurahishe wewe. Wanakosea. Na mimi nataka kuambia wale wasanii ambao nyinyi mnahisi nyinyi ni kioo cha jamii, tumieni kioo cha jamii kwa kutengeneza nchi yenu ing'ae. Msitake kuleta taharuki kupitia sanaa, msitake kuleta taharuki kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu wewe umekaa Ulaya, hauja kuja nyumbani, unataka kumwaga damu nyumbani. Wewe kama ni askofu, tumia amani kutengeneza jamii. Kama umeandikwa kazi kwa serikali, tumia kwa kutengeneza jamii. Nchi sio ya Mama Samia Suluhu, nchi sio ya Abduli, nchi ni yako wewe kama Mtanzania ambao unajua ya kwamba hii nchi lazima niichunge, na lazima kwa kuichunga ni kwa kudumisha amani. Lakini watu wanne watatu tu wanataka kumwaga damu. Sisi tumepitia damu, tumemwaga Kenya hapa, tumejua uchungu wa kuzika watoto wetu, tunajua uchungu ya kuingia kwenye street kumwaga damu. Hatutaruhusu majirani waingie kwa shida yenye sisi tumepitia. Mimi ningependa kuambia Watanzania, chunga nchi kushinda vile mnachunga rais wenu. Nchi ni kubwa kushinda rais wenu. Rais hakutarajia kuwa rais, ila ni Mwenyezi Mungu ndo alimpa kiti ya urais. Hakuna kiongozi ambaye ako kwenye kiti kama sio Mwenyezi Mungu amemchagua. Wewe kama binadamu utaiona kwa macho ya binadamu, lakini kuna vile Mwenyezi Mungu anajua uongozi wote anapeana na kisababu na kwa mtu mwenye anataka. Sisi wote tungekuwa marais, wewe ungekuwa rais, lakini ndo maana pointi, na ndo maana siku zote kwa maisha, yoyote ambaye hawezi kuheshimu uongozi wa nchi, yoyote ambaye hawezi kuheshimu kiongozi wa nchi, anabaki kukua ni mtu ambaye hafai na hapendi nchi yake. Msifanye watoto wa viongozi wa